Siri ambapo hakuna mwanadamu wala malaika wala kiumbe chochote ambaye anaweza akamwona. Ameketi mahali pasiri. Sasa kama ameketi mahali pasiri, yeye anakaa mahali ambapo mtu anaamua kwamba mimi nataka nikae na ratiba ya Mungu, alafu siwezi kukata tamaa. Kuna wengine hapa sasa hivi wameshakata tamaa, washasema basi mimi naacha huduma. Wengine mimi naenda sijui wapi, Jumapili nilisema wengine wanaenda kuposwa huko. Lakini ashukuriwe Mungu wa majeshi, ninapokuona, tunapokuona, moyo wa Bwana unainuka na kusema kumbe hawa ndio watu ambao alikwenda kuwachagua kwa ajili ya huduma yake. Tuko mahali hapa kulijenga kanisa sasa, kwa sababu nyakati hizi ni nyakati ambazo kanisa huwa linatawanyika. Watu wao wanakatika katika vipande, wanasema niende nikafanye nini? Kuna nini nitakachokwenda kukipata? Kama unaambatana na mtu asiyejua ratiba yako ya kiroho ni hatari sana. Kwa nini tuwe na mtu anayejua ratiba yako? Kwa lugha nyingine nasema Roho Mtakatifu. Huyu ndo anayejua ratiba yetu katika maisha yetu. Fungua kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 26. Kuna mambo ambayo hata baadaye yatakuja kutokea baada ya kuishi katika dunia hii, ule utukufu wa Mungu utazidi kutuasilia. Warumi 8 mstari wa 26. Nitaendelea kidogo mpaka nitakaposema. Anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Tukianza kwanza na neno hilo. Anaposema kadhalika, ina maana kwamba kuna neno lililotokea. Sasa lile neno lilivyotokea likashindikana kukamilisha sentensi, ndio maana anasema kadhalika. Mwalimu wa Kiswahili hajaja. Ndio maana anasema kadhalika, Roho na yeye hutusaidia. Roho ndio anayetusaidia mambo mengi. Hatuwezi kwa akili zetu, hatuwezi kwa fahamu zetu, hatuwezi kwa mawazo yetu, hatuwezi. Lakini yupo Roho Mtakatifu ambaye kwa macho haonekani, lakini anaugua, kuugua kusikoweza kutamkika. Kuna wakati fulani unashindwa hata kuomba, huwa tunashindwa hata kuomba. Tunajua tunaomba, kumbe tunamtukana Mungu. Tunajua tunaomba, kumbe tunakufuru. Hivi unaweza ukaomba, Mungu kwa nini umefanya vitu vya namna hii? Kwa nini? Kwa nini mimi sikubali? Kwa nini? Kwa nini leo umeniacha sijala? Kwa nini? Kwa nini nafedheka? Kwa nini? Ni kumtukana, ni kuomba? Kumtukana. Unamwambia kwa nini badala ya kumsihi. Sasa huyu Roho Mtakatifu anasema anaugua hata pale tunaposhindwa kuomba. Hutufundisha, anatukumbusha, hutuombea hata tunaposhindwa kuomba. Mtegemee yeye Roho Mtakatifu. Katika ratiba zako zote za kila nyakati, mtegemee yeye. Kuwe wakati wa maumivu, uwe wakati wa machungu, uwe wakati wa furaha, uwe wakati wowote. Sisi tumemgeuza Roho Mtakatifu kama vile kitendea kazi fulani hivi, kwamba wakati wa shida sasa ndio Roho Mtakatifu ahusike. Wakati wa raha kumshukuru Roho Mtakatifu, kumwambia Roho Mtakatifu asante kwa sababu umenijalia hiki na hiki. Asante umeniamsha leo nikiwa mzima na afya. Asante umenipa akili ya kwenda kanisani. Asante angalia ulivyoniumba kwa jinsi ya ajabu na jinsi ya kupendeza. Asante Bwana, kwani umeniona mimi nina nini? Kwani wangapi leo wameshindwa kuamka? Mimi nimeamka, mimi ni nani? Nimekupa nini? Nimekutendea nini? Cha thamani ni kitu gani? Kwani tumesema maneno kama mara nyingi Roho Mtakatifu watu mwambii maneno kama, bali huwa tunaugua tu yale ambayo ni mabaya, yale ambayo ya kushindikana, yale ambayo ya kumkashifu Roho Mtakatifu. Na ukimkashifu Roho Mtakatifu dhambi haisameheki. Haleluya. Dhambi haisameheki. Haisameheki. Ni wakati wa kuhitaji msaada wa Mungu kuhusu ratiba ya Roho Mtakatifu. Lazima tuhitaji msaada wa Bwana kuhusu ratiba ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu nimesema kwamba ni kila kitu. Unapokata tamaa, Roho Mtakatifu anashika nafasi. Unaponyongea, Roho Mtakatifu anasimama yeye. Tunapoona kwamba hatuna msaada, huwa tunajidanganya kwamba sina msaada wote. Mwambie nakuhitaji msaada wako. Ukisema sina msaada wote, na yeye anakuacha. Ndani yake kuna nini? Yupo yeye, haonekani kwa macho, wala huwezi kumshika, wala huwezi ukamtambua, wala huwezi ukamwelewa, lakini yeye ndio anayetenda, yeye ndio anayetupigania, yeye ndio anayetushindia, yeye ndio anayetuvusha, yeye ndio anayetutia nguvu. Pasipo Roho Mtakatifu isingewezekana. Ukijiuliza, unawezeje kusimama? Unawezeje kuongea? Sio mimi wala sio wewe unayepiga makofi. Roho Mtakatifu amekaa ndani yako. Yeye ndio anayetutia nguvu, anayetuwezesha katika mapito yote, katika njia zote, katika kazi zote, katika kila hila.
Kila jambo ambalo muovu yule amejipangia, Roho Mtakatifu anatushindia. Mpigie makofi Roho Mtakatifu, barikiwe na Bwana Yesu. Roho Mtakatifu ni chombo cha ajabu sana. Ni kitu ambacho kwa macho hakionekani, lakini kinatenda kazi. Bwana akubariki sana. Kinatenda kazi kwa jinsi ya ajabu sana. Hebu jiulize, mbarikiwe, mbarikiwe. Kama si Roho Mtakatifu ungeweza leo kutembea? Kama si Roho Mtakatifu ajisifue, ajisifu kwa sababu amemjua Bwana. Sasa nataka nikwambie, kama si Roho Mtakatifu ingewezekana hata mimi kusimama mahali hapa? Sio rahisi. Nilikwambia Jumapili, nilijihoji sana wakati nakuja hapa. Akaniambia sio wewe. Kama unajivuna basi nikutoe. Na kidafikiaga mahali tunajivuna, sasa inakuwaje? Inakuwaje? Jumatatu nikapata taarifa, kila mtu anasema yule mama au mchawi amewezaje kusimama? Nataka nikwambie ni Roho Mtakatifu, sijasimama mimi, wala sina uwezo, wala sina mamlaka, wala sina nguvu, wala sina kitu chochote. Yeye mwenyewe ndio aliyesimama kulilisha kundi lake. Unaoneje wengine wakasema kwa nini hamjafunga kanisa? Mngefunga kanisa kwa muda. Niambie, Roho Mtakatifu angekuwepo hapa kufunga kanisa kwa muda? Kwa sababu gani? Barikiwe. Kwa hiyo hatufungi kanisa kwa sababu yeye yupo, yeye anayetenda, ubarikiwe. Yeye anayetenda yupo, wala sio mwanadamu. Simameni kila mtu kwenye zamu yake. Usiseme sasa mimi siwezi, hata mimi siwezi, lakini ni uweza wa Roho Mtakatifu ndio anayetuwezesha. Hakuna anayeweza, sio kitu rahisi, sio kitu chepesi. Wewe mwanao kang'atwa tu sijui na dondola sijui, hata kanisani uji, si ndio? Unakuja kanisani siku hiyo, mtoto wako analia kang'atwa na dondola, unasemaje? Mwanangu anaumwa, kang'atwa na mdudu. Sio kitu chepesi. Nataka nikutie moyo kwa sababu wengine hapa wamekata tamaa, wamezimia mioyo, wanatamani sasa hivi, yani hawalali hata hapa anawaza, sijui niende kanisa gani, sijui niende, ana Google kila wakati, sijui niende kwa kanisa gani, sijui niende wapi, sijui nikatafute mzazi, sijui nikafanye nini. Nataka nikwambie, ukishafikia hivyo umekufa kiroho na kimwili utakufa. Sasa hebu tufungue kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 30. Samueli wa kwanza mlango wa 30. Samueli wa kwanza mlango wa 30. Tasoma mstari wa pili mpaka wa 26 kwa msaada wa Bwana. Au naweza nikaanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 26. Hebu tafakari haya maneno na nyakati tulizokuwa nazo. Vinafanana vifanani? Vinafanana vifanani? Vinafanana kwa sababu nyakati hizi tunamwona Daudi alivyokuwa amekwenda kupigana vita na Wafilisti. Alipoenda kupigana vita na Wafilisti, Wafilisti wakaanza kuwapiga wana wa Israeli, kwa sababu na wao wana wa Israeli kuna mahali walikengeuka. Mungu hakuwaacha, alikwenda kuwalipizia kisasi, lakini lilikuwa ni jaribu tu. Baadaye Mungu akasema hapana, kuna mtu wangu ambaye ni Daudi. Daudi roho yake ikajaa ukuu wa Mungu ndani yake. Wakaenda wakapigana na wale Wafilisti. Walivyopigana na Wafilisti, jamani tutaenda mstari hadi mstari, si ndio? Kwa nini hili neno nimelitoa? Nimelitoa hili neno kwa sababu kuna watu wakatishaji tamaa. Wameenda kupigana vita na jeshi la Wafilisti. Wafilisti wakawa wana nguvu, wakawapiga jeshi la Bwana. Walivyowapiga wakati walivizia, wakati akina Daudi wamechukua majeshi anakwenda kupigana, Waamaleki wakagawana, wakaenda kuchukua nyara. Walikuwa na jeshi kubwa, wakagawana, nendeni mkachukue wake za Daudi, mkachukue wake zao walioenda kupigana vita, mkachukue watoto wao, mkachukue vitu vyao, mkachukue na kila kitu. Kuna wakati unaweza ukakaa ukajua kwamba umeshatekwa. Nataka nikwambie, nataka nikutie moyo kabla sijaendelea na hili somo. Hujatekwa bado, bado nguvu Za Mungu ziko mahali hapa. Hujaishiwa bado, hujakata tamaa bado, hujashindwa bado, bado Bwana yuko mahali hapa kutaka kukupigania na kukusaidia. Ikiwa utakubali na kutii, nataka nikwambie ushindi upo. Ikiwa utashindwa, utasema mimi nimeshakuwa mateka, utatekwa kweli. Lakini ukisema upo ushindi, Bwana anakwenda kukushindia katika vita. Maana vita isiyo yako, vita hii ni ya Bwana, vita hii ni ya Bwana. Watu wengi hawajui kwamba hii vita ni ya Bwana, wanajua vita ni ya kwao. Wewe huna vita yote, huna silaha yote, huna uwezo wote, huna nguvu zozote. Yupo yeye mwenyewe mwenye uweza. Anataka leo apigane na maadui zako, hata kama utatekwa, hata kama utanyanyasika, hata kama utakata tamaa, hata kama utarudi nyuma, hata kama jambo lolote lile utaliona kwamba halifai, lakini nataka nikwambie yupo mshindi atakayekwenda kushindia. Yupo mshindi atakayekwenda kukushindia leo. Yupo mshindi atakayekwenda kukushindia leo. Daudi alikuwa ni mtu mwenye nguvu, alikuwa ni mtu ambaye ni mbunifu katika vita, lakini bado Bwana alikwenda kuonyesha. Unaweza ukasema kwa nini Mungu ameruhusu? Kwa nini kanisa alikuomba? Kwa nini nini? Kwani Daudi alikuwa na nguvu za Mungu? Lakini mbona Mungu alikwenda kumuonyesha kwamba pamoja na nguvu zako ulizokuwa nazo, lakini bado funze. Hapa ilikuwa pana shule ya kujifunza kwamba kwa nini Mungu aliruhusu kwa Daudi, mtu ambaye alikuwa na jeshi la vita, mtu ambaye alikuwa na nguvu za kimungu, mtu ambaye alikuwa anaongea na Mungu, mtu ambaye Mungu alikuwa amempa ujasiri. Kwa nini Mungu aliruhusu? Watu wengi wanajiuliza, kama wao wanaomba, kwa nini Mungu ameruhusu? Kama wao wana uwezo, kwa nini jambo kama hili limepita? Nataka nikwambie Mungu ana njia nyingi. Njia za Mungu hazichunguziki. Ana mizungu mingi, ana uwezo mkubwa. Kila siku nakwambia Mungu ni fundi.